Wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.
Wakati tukielekea kilele cha siku ya mwanamke duniani, ST Bongo tunamvika taji rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyoupiga mwingi akimnyanyua mwanamke na jamii nzima kwa ujumla. Dr. Samia, rais na amiri jeshi mkuu wa kwanza mwanamke aliyeweka historia ya kipekee kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya muda mfupi wa uongozi wake. Tumekuwa mashuhuda wa kazi nzuri aliyoifanya na kuleta mapinduzi makubwa kwenye sekta nyeti na muhimu nchini. Rais Samia amewekeza nguvu zake katika kila eneo kwenye uongozi wake na amefanya mageuzi makubwa katika sekta ya afya, maji, elimu, nishati, miundombinu, kilimo, utalii, biashara na hata michezo. Tangu aingie madarakani Machi 19 mwaka 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akijipambanua kama kiongozi anayeongoza kwa kutumia nguzo nne ambazo zinalenga kumnyanyua mwanamke na kuliunganisha taifa la Tanzania katika nyanja zote, zikiwemo nyanja za kisiasa, kijamii, kiuchumi, kiutamaduni, na amekuwa akitumia falsafa ya R4 ambazo ni maridhiano, yani reconciliation, ustahamilivu, yani resilience, mageuzi, yani reform, na ujenzi, yani rebuild. Kwenye kipindi cha uongozi wa awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia ameonyesha kuwa na imani kubwa na wanawake, akiwateua katika nafasi nyeti ikiwemo waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, yani JKT, Bi Stergomena Tax, jukumu ambalo hakuwahi kupewa mwanamke tangu nchi hii inapata uhuru. Lakini pia amewateua wanawake mbalimbali kuongoza wizara, taasisi, mashirika ya umma na wapo pia walioteuliwa kuwa majaji na viongozi katika mhimili wa mahakama. Mbali na uteuzi wake, lakini uwepo wake umekuwa chachu ya wanawake kuwania nyadhifa kubwa katika mhimili muhimu kama bunge, na kwa sasa Dr. Tulia Ackson ndiye spika, huku nafasi ya katibu wa bunge ikishikiliwa pia na mwanamke Bi Nenelwa Mhambi. Katika hatua nyingine, Zuhra Yunus naye pia ameingia katika historia ya kuwa mwanamke wa kwanza kuteuliwa kushikilia nafasi ya mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Lakini pia Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kusimamia sera bora ya mambo ya nje ya Tanzania, hasa ile ya mwaka 1964 iliyofanyiwa maboresho mwaka 2020. Sera hiyo inatamka bayana msimamo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kudumisha amani, kusimamia utu wa binadamu, kuhakikisha usalama wa ndani na nje ya nchi, kusaidia taifa linalonyanyaswa, kudumisha ujirani mwema, kuwa mstari wa mbele katika maendeleo ya Afrika na kusaidia Umoja wa Mataifa katika kufikia lengo lake la kudumisha amani kote duniani. Kwenye sekta muhimu ya afya, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanikiwa kuwekeza mabilioni ya fedha katika kuhakikisha mwanamke na jamii haisumbuki kupata huduma za afya na kusogeza huduma hizo mpaka chini ya kilomita 5 na kufanya pia maboresho ya huduma za kisasa katika vituo karibu vyote nchi nzima. Mbali na hapo, pia sekta ya michezo imeguswa kwa ukubwa wake katika kipindi chote cha uongozi wake, akianzisha hamasa ambayo imesaidia na kuleta mafanikio makubwa kwa timu ya Tembo Warriors, yani timu ya taifa ya watu wenye ulemavu, na Serengeti Girls, timu ya taifa ya wasichana chini ya umri wa miaka 17, zote hizi zikifanikiwa kushiriki kombe la dunia. Lakini wakati Taifa Stars ikienda AFCON tena, klabu za Simba na Yanga zimejitutumua na kuweka alama katika michuano ya kimataifa kwa hamasa ya goli la mama. Lakini pia amefanya maboresho na mchakato wa ujenzi wa viwanja na vituo vya michezo, na hii ni mifano tu ya mambo mengi makubwa aliyoyafanya na kufanikiwa kwa ukubwa. Mambo haya makubwa aliyoyafanya Mama Samia sio tu yanawakosha Watanzania, bali hata watu kutoka nje ya Tanzania wameonyeshwa kushangazwa na uhodari wake. Tayari ameshatunukiwa shahada ya udaktari wa heshima, yani PhD, na vyuo mbalimbali duniani ikiwemo chuo cha Jawaharlal Nehru cha nchini India, chuo kikuu cha Dar es Salaam yani UDSM, na chuo kikuu cha taifa cha Zanzibar yani SUZA. Lakini pia jarida la Forbes limemtaja mara kadhaa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa miongoni mwa wanawake 100 wenye ushawishi mkubwa zaidi duniani. Haikuwa rahisi kuyafanikisha haya yote. Hata hivyo, ujasiri, ari na morali ya kupambana iliyoko ndani ya Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa sehemu ya kuhakikisha anafanikisha harakati za kupambania ndoto zake. Kihistoria, safari ya Dr. Samia Suluhu Hassan ilianza shule tatu tofauti alikojipatia elimu yake ya msingi. Shule ya msingi Chwaka iliyoko Unguja kuanzia 1966 hadi 1968, shule ya msingi Ziwani mwaka 1970 na shule ya msingi Mahonda mwaka 1972.
Baada ya hapo alijiunga na shule ya sekondari ya Ng'ambo kwa ajili ya masomo ya kidato cha kwanza hadi cha tatu na shule ya sekondari Lumumba kwa ajili ya kidato cha nne kati ya mwaka 1973 hadi mwaka 1976. Mwaka 1983 alipata astashahada katika mafunzo ya takwimu kutoka Chuo cha Uchumi Zanzibar baada ya kufanya kazi kwa kipindi cha muda mfupi katika Wizara ya Mipango na Maendeleo, yani mwaka 1983 hadi mwaka 1986 alijiunga na Chuo cha Maendeleo ya Uongozi Mzumbe kwa ajili ya masomo ya juu katika utawala wa umma. Aidha, alipata mafunzo mbalimbali katika taasisi ya Chuo cha Utawala cha Umma Lahore, Pakistan mwaka 1987, taasisi ya Eastern and Southern African Management Institute mwaka 1991 na taasisi ya uongozi ya Hyderabad, India mwaka 1998 kwa ajili ya astashahada ya utawala. Baada ya hapo alijiunga na Chuo Kikuu cha Manchester kilichopo Uingereza kwa ajili ya masomo ya juu ya uchumi. Vilevile alipata shahada ya uzamili ya maendeleo ya jamii kupitia programu maalum ya pamoja kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Southern New Hampshire, Marekani. Kwenye medani ya kisiasa ndio kama pamekuwa sehemu yake ya kujidai, kwani Dr. Samia Suluhu Hassan amehudumu kwa mafanikio makubwa na kimsingi kwa sasa yeye ndiye rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi yani CCM na amiri jeshi mkuu wa nchi. Aliapishwa Machi 19 mwaka 2021 na ni mwanamke wa kwanza nchini kushika nafasi ya makamu wa rais na hatimaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama wa wote Dr. Samia Suluhu Hassan aliingia katika siasa kama mwanachama wa CCM katika siasa za uchaguzi mwaka 2000 na katika nafasi ya mjumbe wa Baraza la Wawakilishi wa Zanzibar kama mwakilishi wa viti maalum vya wanawake hadi mwaka 2010. Kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 aligombea na kuchaguliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwakilisha jimbo la Makunduchi Zanzibar. Nyadhifa nyingine ambazo amewahi kuzishikilia katika serikali ni waziri wa ofisi makamu wa rais anayeshughulikia mambo ya muungano kuanzia mwaka 2010 hadi 2015, lakini pia amekuwa waziri wa utalii, biashara na uwekezaji katika serikali ya Mapinduzi Zanzibar mwaka 2005 hadi mwaka 2010 na waziri wa kazi, vijana, ajira, maendeleo ya wanawake na watoto serikali ya Mapinduzi Zanzibar mwaka 2000 hadi mwaka 2005. Mwaka 2014 alihudumu kama makamu mwenyekiti wa bunge linalojadili katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuandaa rasimu ya katiba mpya ya Tanzania, na mwaka 1987 hadi mwaka 1988 alikuwa afisa mipango rasilimali watu, na mwaka 1977 hadi mwaka 1983 karani wa masijara. Dunia yote kwa sasa inamtambua Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kama mwanamke jasiri na shupavu mwenye ushawishi zaidi duniani. ST Bongo tunamvika taji Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna alivyoupiga mwingi na kuwashirikisha na kuwanyanyua wanawake na jamii nzima kwa ujumla chini ya kauli mbiu yake ya kazi iendelee. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa nchi, mwaka 2024 kaupiga mwingi.
Taji la mwanamke 2024 kaupiga mwingi.